Matano ambayo tunayajenga. Lengo na madhumuni muweze kusoma kwa usalama na usalimini. Lakini wakumbushe kidogo, historia ya kata hii ilikuwa haina shule ya sekondari. Nitoe pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Rais na mbunge wenu wa jimbo hili la Segerea Mheshimiwa Bonnah Kamoli, anawasalimieni sana. Tumeweza kupambana na Mheshimiwa diwani, leo hii mna shule ya sekondari na madarasa tunayaongeza. Hongereni sana kwa hilo. Lakini badala ya kuleta shule hapa, Mheshimiwa mbunge Bonnah Kamoli alileta vyoo, alijenga vyoo hapa. Cha ajabu, kwa taarifa ambazo nilizozipata, tayari mlishaanza kuviharibu. Lakini mnafanya haya pasipo kujua nyuma mmetokea wapi. Kundi hili zamani lilikuwa likishamaliza elimu yake ya msingi halina sehemu ya kwenda. Huo ndo ukweli, mnaingia mtaani. Matokeo yake wengine wanakuwa vibaka, wengine wanaitwa sijui panyarodi, wengine inafikia mara wanaitwa watoto wa mitaani, kwa wanawake wanakwenda kwenye kazi za uchangudoa. Baada ya Rais Magufuli kuligundua hilo, akaleta elimu bure. Ina maana ule mzigo ule ameutua kwa wazazi wenu, ameubeba yeye kama yeye. Matokeo yake leo mnasoma nyinyi bure. Na manispaa ya Ilala tumefaulisha watoto zaidi ya 26,463. Nimpongeze sana mkurugenzi, tumetenga bajeti ya takribani bilioni 2. Na lengo ni kuhakikisha tunajenga madarasa mengi na tunapeleka na nini na madawati. Na ndani ya kata hii katika shule hii tumeingiza takriban milioni 100 na ndo madarasa yale ambayo tunajenga. Kwa kinachotakiwa kwenu nyinyi, ambacho nyinyi mnatakiwa sisi mturudishie, msome kwa bidii. Sawa eh? Ndio. Kama mlivyofaulu kwa wingi darasa la 7, tunahitaji mfaulu kwa wingi form 4. Mmenielewa ndugu zangu ne? Na hii form 2. Mtasikitika sana form 2 hamtafanya vizuri. Tunahitaji muwe na mainjinia, tunahitaji tuwe na madaktari wengi, tunahitaji tuwe na marubani, muwe viongozi wa kisiasa, mkae katika huduma mbalimbali na wengine muweze kulitumikia taifa letu. Sidhani hakuna hata mtu mmoja hapa yeye anapenda akimaliza shule hii aingie mtaani kwenda kukaba. Hakuna, si ndio eh? Lakini la mwisho ni waombe, mnaporudi nyumbani, achaneni sasa kwenda kwenye mabanda ya video, achaneni sasa kwenda kwenye kubeti, na vile vile achaneni kabisa na vishawishi mbalimbali ambavyo vinawatoeni katika malengo yenu ya kusoma. Nikupongeze sana mkuu wa elimu ya sekondari, kwa kweli wewe na timu yako mmeweza kuibadilisha idara yetu, lazima niseme. Mnafanya kazi vizuri, tofautisha na wakuu wa idara waliopita. Kwa hiyo nakuomba sana wewe endelea nao, na niwaombeni sana walimu muendelee kuchapa kazi kumsaidia rais wetu mpendwa, na tumekubaliana na mheshimiwa mbunge Bonnah atakapomaliza bunge atakuja kuwasalimia. Baada ya kusema hayo, tunawashukuruni.